Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo, tukiwa kwenye mwendelezo wa kitabu cha Ipokee Nguvu ya Mabadiliko katika msimu mpya wa matengenezo ya kiroho kwa kanisa la Mungu duniani. Na hiki ni kitabu ambacho Bwana alinipa mwaka 2014, akanambia sio wakati wake, ila nitakupa nafasi baadaye, sio wakati huu. Bwana alininyima nafasi wakati ule. Baada ya kuwa amenipa hiki kitabu, alinipa nafasi ya mwaka 2023 mwezi wa 10 mwaka jana, ndio tumeanza kufungua kurasa zake. Na sasa tuko volume 12 chapter 4, kipengele B au jambo la pili. Na nilikwambia kwamba Bwana alinishurutisha akaniagiza akasema, peleka wakati huu kwenye volume 12, peleka ujumbe huu wa Pasaka pamoja na Pentekoste. Na siku ya jana nilikwambia kwa habari ya Pentekoste, na siku ya leo nataka nikuonyeshe kwa habari ya Pasaka. Na nini Pasaka maana yake, na Pasaka inakusaidia nini? Kwa nini Yesu alizungumza maneno mazito namna hiyo kuhusu Pasaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutakwenda kuona jambo hilo, na kabla sijaanza, acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya wote walioko hapa na wale walioko mbali, ili neno lipate nafasi mioyoni mwao. Sije nikawa kama mtu achezaye, maana wakati ule Lutu, wakati malaika amwambia watoe hapa ndugu zako na wakweo, watoto wako, usije wakaangamia pamoja na wenye dhambi. Biblia inasema wakati Lutu anapeleka zile habari, akawa kama mtu achezaye mbele yao. Pengine ujumbe huu usije ukaja kwako nikawa kama mtu nichezaye, na ukajikuta unaangamia katika Sodoma na Gomora. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umelibariki neno lako hata sasa. Na wakati huu Yesu ukiwa pamoja na mimi mahali hapa na watu wote walioko ulimwenguni wanaosikia hili neno, Mungu, neno hili liende kwa mapenzi yako, liende kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, likawaponye watu na kuwatoa katika maangamizi ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo. Wakapate kujua ya kwamba hiki ni kitabu kinachorachia nguvu ya mabadiliko katika msimu mpya ya matengenezo ya kiroho. Kanisa liko katika wakati mgumu, kanisa liko katika hali mbaya. Watumishi wako e Bwana wamewezwa, wako shetani amewashika kwenye matope, amewakamata kabisa na pingu, hata hawawezi kutoka. Wengine wameyatafuta mafanikio, wakafikiri kwa njia hiyo watakutumikia wewe, wakaliacha kusudi lako, wakashika mengineyo. Baba, katika jina la Yesu, hili neno likaenda likawatoe watu, likakate pingo, likakate minyororo, likakate mafungamano yote na maagano yote, likawaweke watu wako kuwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe wewe ambaye umetega masikio yako kuweza kunisikia siku ya leo. Amen, amen. Tumebarikiwa nam tumejazwa na baraka za Bwana. Ni furaha kubwa kukaa hivi tulivyo, inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Mna heri ninyi, maana kukaa hapa ofisini kwetu si jambo jepesi. Wengi wanatamani kuja pamoja na sisi, lakini wewe umepata nafasi kubwa. Wengine wanatupata kupitia Tengwa TV, lakini wewe unayetengwa mbele yako. Mungu akubariki sana Bwana. Bwana amekupa kibali cha kuwepo. Tunataka tuone jambo la kwanza, nini maana ya Pasaka? Pasaka ni nini? Au nini maana ya Pasaka? Na Pasaka ni nini? Nafikiri jambo la kwanza tuanze na Pasaka ni nini? Kipengele A, alafu kipengele B iwe nini maana yake? Pasaka ni kitu gani? Pasaka ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza jambo la kwanza, nikupe utangulizi. Mtakatifu wa Mungu, acha nikwambie, kila kitu unachokiona wewe hakikuanza kwa mtazamo wako. Kila kitu unachokiona kwenye macho yako hakikuanza kwa mtazamo wako. Mtazamo wako ndio umekitafsiri hicho unachokiona, lakini hakikuanza kwa mtazamo wako. Lugha zangu ni ngumu sana, lakini mtanielewa. Watu wengi sana wanashadadia matokeo walioyakuta na wanafikiri ndio mafanikio yao. Vitu unavyoviona havitokani na mtazamo wako. Kwa hiyo usikurupuke, usikurupuke. Mfano, madhehebu na dini ni vitu ambavyo umevikuta. Sasa tafsiri yako kwa vitu unavyoviona, hivi vitu vyote unavyoviona vinavyohusu neno kuabudu na kuhusu Mungu, Ufahamu wako na macho yako na mtazamo wako havitoshi kuvitafsiri, maana havikuanza kwa mtazamo wako. Kuna watu walivianzisha na walikuwa na mitazamo yao na viliwekwa kwa makusudi maalum. Ndio maana wakati Yesu anazaliwa hakuna aliyemwona, hayupo aliyemwona Yesu. Alikuwa kwenye holi la ng'ombe. Alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Kwa nini? Kuna vitu walikuwa wametazamishwa watu kuvitazama. Kwa hiyo walikuwa wanakusanyika kwenye makusanyiko ya ibada, kuna vitu walikuwa wanavitazama. Ndio maana ilikuwa ni vigumu sana kwao kuweza kumjua kwamba huyu ni Yesu. Kwa sababu gani? Unapoadapt kitu kwenye tafsiri ya macho yako na mtazamo wako, kinakuwekea ukuta wa kutokupokea kitu kingine. Kwa hiyo acha kushadadia vitu ulivyovitafsiri kwa mtazamo wako ulivyovikuta. Sikiliza ndani yako. Ndani yako kuna ukweli mkubwa kuliko vitu unavyoviona. Lugha zangu ni ngumu. Nasema hivi, ndani ya moyo wako kuna ukweli kuhusu Mungu kuliko mitazamo uliyoikuta kwenye dunia hii. Unasema nimejuaje? Ukitaka kujifunza, angalia, hakuna mtu ambaye anamfundisha mtoto kunyonya. Hayupo. Mtoto anapozaliwa tu anajua kunyonya. Maanake uwezo mkubwa ndani ya mtoto wa kujifunza kunyonya alifundishwa na nani? Nani kamfundisha mtoto mdogo kunyonya wa siku moja? Hilo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, nani kamfundisha mtoto kulia ili mama yake amsaidie? Ni uwezo ulio ndani ya binadamu, ulio ndani yako. Wakati huo mtoto hajafumbua macho wala hajui mema na mabaya wala hajasikia kitu kwa mtu kwamba huwa wananyonyaga, wanafanyaga hivi, hajui wala ufahamu wake haujaanza kuoperate katika utashi wa wanadamu. Ila kuna ufahamu OG, original, ulioko ndani ya mtu, na unaanzia pale mtoto anapozaliwa, ndio sisi tunautambua kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uwezo ulioko ndani yako. Kwa hiyo ukitaka kuelewa mafundisho haya na nayoachilia kuhusu Pasaka, rudi ndani yako. Watu wengi sana wanaweka kuta kwenye mioyo yao kwa sababu ya mapokeo walioyakuta. Hayatakusaidia. Ndani yako kuna ukweli, na ndani yako lazima urudi kwenye uchanga, kwenye kutokuwa na kitu, kwenye empty. Ulipozaliwa na mama yako ukuwa na kitu. Huko ndio kuna ukweli ulio halisi. Mwandishi mmoja akaandika katika Mathayo, wakamkuta mtoto amelala, mtoto mchanga amevalishwa nguo za kitoto. Unafikiri haya maandiko yana maana gani? Mtoto mchanga ambaye ni Yesu alikutwa amelala na mama yake Mariamu amevalishwa nguo za kitoto. Unajua maana ya maneno? Takuja kuonyesha siku nyingine. Endelea kufuatilia Tengwa TV. Takuonyesha maana yake, kwa nini waliandika hicho vipengele. Sasa kanisa la Mungu shetani ameliweza kwa sababu amelipa mitazamo, alafu akaliondoa ukweli wake. Ndio maana kila ukiachilia mafundisho mtu anasema mchungaji wangu alinifundishaje? Sisi kwenye dhehebu letu huwa tulisikizaga, tulifundishwa kuhusu Pasaka ni namna hii, mafundisho haya ni hivi. Kwa ile mitazamo inakuwekea ukuta. Mimi nakwambia futa mitazamo yote, alafu rudi ndani yako, alafu ubaki tupu. Kuna ukweli mkubwa sana ndani yako kuliko mapokeo uliyoyakuta. Sasa angalia tuone Pasaka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka ni nini? Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 ule mstari wa 23 mpaka mstari wa 26. Maandiko nasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, Aliyotolewa, alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ngoja nirudie. Kwa maana mimi, yani Paulo anaandika habari zake, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi. Anaonyesha Paulo hakutazamia kwa mtu. Hakuna mahali Paulo alitazamia, alipokea kwa Bwana. Kwa hiyo na mimi nawapa ufunuo huu niliyopokea kwa Bwana. Unaposikia kitabu cha mabadiliko usitafute reference. Tengwa kiaje, nalipokea kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitafute mitazamo ulioikuta alafu ukalinganisha na hiki kitabu na mafunuo yanayotoka ndani yangu kwenye hiki kitabu, ukalinganisha na mafundisho ya liturujia unayopokea kwa askofu wako au kwa mchungaji wako, alafu ukaanza kucompare, ukaanza kusoma Biblia na kuchambua maandiko, ukafikiri uwezo wa Mungu uko ndani yako kwa namna hiyo, utakuwa umekwama sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaonyesha usiku ule Bwana aliyotolewa. Aliyotolewa. Kwa nini maandiko yanazungumza kutolewa? Paulo kwa nini hapa hajazungumza siku Yesu anakwenda kuteswa, aliyopelekwa msalabani ili afe? Inazungumzwa kutolewa. Hili neno aliyotolewa, maana yake Paulo alipokea kwa Bwana kwamba Yesu usiku ule alitolewa. Na ni kwa nini alitolewa usiku? Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Kutoka, wale jamaa hawakula Pasaka mchana. Ndio maana maandiko yanasema ni usiku wa kuangalia sana. Na wakati wanamla nitakuonyesha staili yake huko mbele kwenye hiyo maana ya utendaji wa Pasaka. Walikuwa wanakula huku wamesimama, wamevaa suruali na wamefunga mishipi na kanzu zao ndefu na viatu miguuni, wameshika na fimbo. Kazi maana yake ni nini? Nitakuonyesha. Lakini acha nikuonyeshe Pasaka kwanza ni nini, ndipo nikuonyeshe maana ya Pasaka. Kuna tofauti kati ya Pasaka ni kitu gani na maana yake. Mfano, mkiambiwa hii simu ni nini? Maanake lazima useme simu ni nini, alafu maana ya kuwa na simu au maana ya simu ni ili tuwasiliane. Lakini simu ni nini? Lazima uelezee simu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na Pasaka na usijue, na unaweza ukawa huna Pasaka ila una cover la Pasaka. Unaweza ukadanganywa hii ni simu, kumbe umeshika cover lake au lile toi. Wangapi wameona matoi kwenye yale mamoo makubwa? Unakuta matoi ya simu. Unasema hii niptolee, anakwambia hii ni show, kuonyesha tu showroom kwamba ile simu nataka ina mfano huu. Ila sio, hili ni toi. Lakini sio Pasaka, sio simu, ila ni mfano wa simu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa la Mungu limepotoshwa kiasi ambacho muda wangu hautoshi kufundisha. Watu wengi sana wamepewa makava ya Pasaka, lakini sio Pasaka. Kwa sababu huwezi kujua maana ya Pasaka mpaka ujue Pasaka ni nini. Na huwezi kuitumia Pasaka kama hujui ni nini faida yake. Sasa anaonyesha Paulo wakati anafunuliwa yeye alijua Pasaka ametolewa, alitolewa. Okay, mimi nitaamini na mimi na ufunuo wangu ambao nimepokea kwa Bwana. Huyu alijua ametolewa. Nani? Pasaka. Kwa namna gani? Maana Paulo na yeye kuna sehemu ya viwango vya mafunuo hakuvifikia, maana Bwana ni mkubwa. Na yeye anajua kwamba no, nitajifunua kwa Tengwa. Na Tengwa alipojitahidi kumpinga Bwana aende kwenye shughuli zake, akajaribu kukimbia na kukimbia, alitesa familia. Nilitesa sana tu, nilitesa familia, lakini mambo yalikuwa pale pale. Lazima utaenda kutumika, kwa sababu nilichoweka ndani yako ni kikubwa, siwezi kukuacha kizembe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati Mungu aliniambia sasa nakufundisha kwa vitendo. Kuna wakati alinifundisha kama theory. Kuna wakati alinifundisha kama practical, akaniambia sasa ni kazi kwa vitendo. Nikawa natembea kabisa, hata kipindi nimekuja Morogoro, nikawa kabisa natembea najiona Bwana yuko hapa na mimi niko hapa, mpaka naogopa. Yaani naona kabisa natembea kusengine kwa siku zaidi ya kilomita 20.
Naona kabisa Bwana ananiambia niko hapa kwa ajili ya kukufundisha kwa vitendo, maana kazi iliyopo ni kubwa mno. Kuna mahali tulifika, ilikuwa saa 7 mchana, tukakaa kwenye mti pamoja na Bwana Yesu. Nilipofika pale pale nikakaa, nikakuta kuna wale wadudu wale wa mchana wale wanao kama siafu. Kuna wadudu fulani kama wakubwa wakubwa wanapenda sio wanaita wadudu sio sukari sio siafu sio wanaitwaje wale. Nikataka kukaa, Bwana akaniambia usikae, simama. Maana ile somo la kufundishana kwa vitendo ukiwa umesimama. Nikasimama kwenye mti, akaniambia toka kivulini, nenda juani. Nikaenda nikatoka kwenye mti, mti ulikuwa mzuri kweli, kivuli kizuri. Nikatoka kwenye mti, akaniambia nenda juani. Nikaenda juani, katikati ya jua. Akaniambia nenda pale kama unaenda njia panda. Nikamwambia nitaonekana mchawi. Nasema nenda kama unaenda njia panda. Nilipofika pale karibia njia panda, akaniambia simama hapo. Nikasimama. Akaniambia angalia upande wa magharibi. Nikaangalia. Akaniambia geukia tena mashariki, angalia. Nikaangalia. Akaniambia angalia na kaskazini na kusini. Nikageuka nikaangalia. Nilipoangalia akaniambia sikiliza, kuanzia leo utaishi kwa imani, sio kwa mipango. Unaona hivi anga lilivyo wewe? Mimi ni mkubwa kuliko hapo unapopaona. Usiishi kwa kufikiri uyaonayo, wala usipange mipango katika mambo yako yote. Hilo ni somo kwa vitendo. Nikamwambia angalia magharibi, nikaangalia. Angalia mashariki, nikaangalia. Angalia kaskazini na kusini, nikaangalia. Akanambia, na nilikuwa nataka kukaa kivuli, akaniambia toka kivuli nenda juani. Sogea kama unaenda njia panda, utafikiri kama mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mchana wa saa 7. Hapa Kionda hapa. Ilikuwa sio mchezo. Kufundishwa na Mungu kwa vitendo. Kuna wakati Mungu anakupeleka kwa maono mazito. Kwa mfano usiku wa kuamkia leo, Bwana akanichukua akanipeleka kwa vitendo mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Akaniletea vijana wangu watatu na binti yangu wa kike huyu mkubwa akiwepo. Akaniambia wape kila mtu wimbo mmoja mmoja, lazima wajifunze kuimba. Nikamwambia Bwana ananiambia kila mtu akatunge wimbo mmoja mmoja. Tulikuwa tumefungua ofisi nyingine maeneo ya juu hapo kidogo. Maana yake kuna ofisi inaenda kufunguliwa nyingine. Nikaambiwa kabisa kuna ofisi inaenda kufunguliwa pale. Kwa hiyo ile ofisi ikawa iko tayari. Tukawa tumeenda pale. Akaniambia lazima wajue kuimba. Watunge nyimbo zao, sio kuimba nyimbo za wengine. Hawajawahi kuniomba ili niwape. Mimi ni mkubwa sana. Ni vijana watatu na wawili na binti yangu. Kwa hiyo nikawa nimewapa yule mtihani. Kila mtu aondoke aende kwake. Wakawa wanaishi kama wako kwenye sehemu za hostel. Baadaye sikujua sasa Mungu alichokifanya, lakini nimekuja kujua baadaye. Nikaona katika yale maono ya usiku kwenye njozi, huyo binti yangu alikuwa anaishi na huyo binti mwingine ambaye anaishi naye. Wanaishi pamoja. Kwa hiyo wakawa wanaishi kama wako chuo. Lakini sikuwa nimewawekea gesi, jiko la gesi sikuwa nimewawekea. Na hela ninazo. Sasa nikasema si niwawekee gesi? Akaniambia usiweke gesi. Acha tuone ufahamu wao utaishia mpaka wapi. Kama yale Maisha Plus mlishawahi kuona kwenye TV kule, nyinyi ambao mko duniani hapa. Sasa mimi naonyesha Maisha Plus ya mbinguni.
Haleluya, haleluya, amen.
Akaniambia waache waishi Maisha Plus ili tuone watafanyaje. Nikamwambia nikawachukulia gesi. Yule malaika akaniambia usinunue gesi, acha tuone wataishije na leo watakulaje. Kwa hiyo katika nyumba yao kulikuwa na mkaa, lakini kiberiti hakipo na mafuta ya taa hayapo. Akaniambia acha tuone moto watawashaje. Na mvua ilikuwa inanyesha. Basi nikasimama na yule malaika wa Mungu pembeni ya barabara. Nyumba yao iko hapo na hapa kuna barabara, lakini ni kama ina nyasi. Basi yule binti yangu akapita akachukua mkaa ule ambao uko kule nyumbani, akaweka kwenye kile lile choteo la mkaa, sio linaitwaje? Wamama wanajua. Jaro. Akabeba ule mkaa mbichi. Akaenda, kulikuwa na hospitali kubwa kwa mbele. Akaenda mpaka pale hospitalini kwenda kuomba moto, kwamba naomba huu mkaa wangu muupitishe kwenye moto wenu, alafu ukishika mnipe. Basi akaenda. Wakati anaenda, mimi natafsiri maana kwamba anaenda kuomba moto, lakini hapewi moto, ila anaenda kuchukua mkaa wake ili auweke kwenye majiko yao, alafu akisha ule moto ukishashika ule mkaa, anauchukua ule mkaa wake kama ulivyo ukiwa na moto, anarudi kwake kuwasha. Acha tuone kama atafaulu. Basi akaenda. Alipofika kule akakuta na mwenzie na anamsubiri kule, wakaungana wawili wakaenda.
Walipofika kule wakachukua ule mkaa wao wakaweka kwenye jiko. Mimi sisi tuko mbali na tunaona kwa mbali. Akaweka ule mkaa kwenye jiko la pale hospitalini, wakampa ule jiko lao. Akachukua ule mkaa wao, ulikuwa mkaa kama mitatu mikubwa. Uliposhika akachukua akarusha kwenye jalo, akapeleka kwenda kupika. Bwana akaniambia hivyo ndivyo wanapaswa wawe na ndivyo watakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake usiwafundishe wimbo, kwa sababu nilikuwa nataka kuwatungia wimbo kule kwenye yale maono, na nimekusudia kabisa kwamba huu msimu lazima waimbe, maana tunakwenda kwenye mabadiliko makubwa ya kampeni ya marejesho ya kanisa. Ukasema unaona wamefaulu we, basi ndivyo watakavyofanikiwa. Kwa hiyo wakafanikiwa kuwa na akili kwamba wasiombe moto, ili wachukue mkaa mbichi wapeleke kwa mtu mwenye jiko. Ni watu wangapi sana ambao wakitaka, ni watu wangapi leo katika msimu tu huu tulionao wa sayansi na teknolojia, ukiachia mbali maisha magumu yanayopita kwenye kaya ya kila mtu, mtu ambaye anaweza kwenda kwa jirani yake akiwa na mkaa wake mbichi apeleke kwa jirani, niwekee kwenye moto wako, alafu nipe mkaa wewe wa moto niondoke nao, au weka mkaa wangu ukishika unipe. Wangapi wana akili hiyo? Ulishawahi kuona? Haipo. Kila mtu naomba mkaa wa moto. Kwa hiyo yule jirani yake anapungukiwa, na anapopungukiwa anapokea. Kwa hiyo kitendo cha kupeleka mkaa wako ulio mbichi kwenye jiko la jirani, hayo ni maono nimeona mbinguni leo kuhusu wao. Mungu ananiambia angalia wanatakiwa wafanye. Wakiweza hiki basi watatoka na huo wimbo. Kweli wakaweza. Akasema basi imeisha. Kwenye kaya tu za piga hata nyumbani kwako, kwa jirani yako, naomba mkaa wa moto, nataka nikawashe moto. Kwa nini usibebe mkaa wako ukaupeleka kwenye jiko la jirani yako ili ushike, alafu ukauchukua mkaa wako ukarudi? Haya maono nimefundishwa mbinguni. Sasa nikisema nimeona kwa Bwana, maana hivi ndivyo naonaga. Bwana Yesu asifiwe. Hilo fundisho naliona lilivyo, lakini wangapi wamejifunza kitu? Umeelewa ninachosema? Kwa hiyo kuna mambo hujawahi kuyafikia wala kuyashika wala kuyaona, kwa sababu kuna viwango vya akili yako imewekwa chini kwa sababu ya mitazamo uliyoikuta. Ndio maana kuna vitu unatakiwa uvitazame kwa sura ya hekima na jina la hekima. Sulemani wakati anabeba jina la hekima na sura ya hekima, alitatua kitu ambacho hakiwezi kuonekana kwa wanadamu, yaani hakina mfano wake. Kuleta upanga kwenye maamuzi, mtoto mdogo auawe anakosa gani? Anayegombaniwa ni kitu ambacho hakipo duniani, na Mungu ana uwezo mkubwa sana. Sasa kuna kitu nataka nikiachilia kwako kuhusu Pasaka ni nini, kama nilivyoona kwa Bwana, na nimekupa tu maono hayo machache niliyoonyeshwa usiku wa leo. Okay, wangapi hawana huo ufahamu? Maskini wangapi wako maskini? Hawana tu kitu, ni watupu kabisa, tupu, yani katika utu wa ndani ni watupu, hawana kitu cha Bwana, hawana kitu. Kwa nini hawajala Pasaka? Kwa nini wala Pasaka hawaijui? Wanashika mifumo na liturujia za wanadamu na mambo ya wanadamu. Kwa nini Yesu alikutwa amevalishwa nguo za kitoto? Bwana Yesu asifiwe. Wakamkuta mtoto na mama yake amevaa nguo za kitoto. Kwa nini walimvalisha nguo za kitoto? Nimekwambia, nitakwambia siku nyingine. Na baadaye Yesu zile nguo alizikataa walizomvalisha za kitoto. Na ile kanzu haijulikani nani aliishona na ililetwa na nani. Hata watu wanaojifanya watafiti wa Biblia, wana philosophy, wamekwama. Ile kanzu ilitokea wapi? Haina mahali pa unganiko. Maana kila fumo, hata sweta yanayosokotwa ukiliangalia kuna mahali limeunganishwa. Alianzia mfumaji, alianzia hapa. La Yesu alikuwa na kwa mahali palipoanzia nyuzi. Ndio maana nimekuambia nitakuja nikwambie kwenye volume zinavyofuata. Utanikumbusha tu. Nitakwambia ile fundisho lina maana gani? Okay, binti zangu kwa kuwa wamefanikiwa, wamefaulu katika roho, na Mungu ameniambia, alinionyesha waache, na kweli wakafanikiwa. Basi wamefanikiwa.
Amen.
Acha tuendelee na hiki kitu nataka nikupe. Okay. Alitolewa, alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega. Swali la kujiuliza, Yesu alitolewa na nani? Nani aliyemtoa Yesu? Na kwa nini alipotolewa Na yeye akatoa mkate akawapa wanafunzi wake, akasema, huu ndio mwili wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Sikiliza kwa makini ya maneno. Ni agano, kikombe hiki, kila kikombe sio ni kikombe cha agano. Kikombe hiki ni agano, na si kwamba damu ndio agano jipya. Katika damu yangu ni agano, katika damu yangu. Maana yake ni sentensi mbili tofauti. Hiki ni kikombe katika damu yangu. Maana yake kila kikombe kilikuwa ndani ya damu. Kwa watu wananielewa? Si kwamba kikombe kilibeba damu, bali damu ilibeba kikombe. Nataka kuuliza maswali.
Tunafurahi vizuri.
Wakati Bwana ananiambia, ananipa kile kitabu, anaambia andika, ukapeleke kwa kanisa langu, ukawaeleze. Kwa sababu leo angalia, kuna namna ya ambavyo upotofu umeingia mkubwa. Upotofu mkubwa sana umeingia. Si kikombe kilichoandaliwa ili kipokee damu, bali ni damu iliyoandaliwa ikabeba vikombe. Kwa hiyo usiandae kikombe uonyeshe watu Pasaka, bali damu iliyoandaliwa ndio imebeba vikombe vya kunywea. Sasa anapozungumzia vikombe anamaanisha vyombo. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 3 kuanzia ule mstari wa 16 kwa habari ya vyombo. Ninyi ni vyombo vya Bwana. Kwa hiyo vyombo vinakaa ndani ya damu. Kwa hiyo damu vile vikombe, vyombo vinapoingia kwenye damu, kulingana na ukubwa wa chombo kinaondoka na damu. Watu wanielewi. Chukua vikombe 10, tumbukiza kwenye pipa la maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua na jagi na mabeseni. Kwa hiyo umbo la chombo ndio linaloamua ule umbo la damu. Umbo la chombo chako ndio linaamua umbo la wingi wa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo vyombo ndio vinakuwa katika damu. Kwa hiyo anaposema chukua, akatoa kikombe, kikombe akakitwaa. Angalia maandiko yanavyozungumza na kupa ushahidi, kwa sababu lazima nikupe ushahidi wewe. Akasema hivi, hiki kikombe ni nini? Angalia maandiko yanasema, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano. Twende kidogo kidogo. Kwa hiyo kikombe ndio agano. Sikiliza kwa makini. Ukifanya kinyume, maana yake umekwama kwenye matokeo. Maana yake anaposema kikombe ndio agano, maana yake wewe na yeye, muunganiko wa wewe na Yesu. Maana yake Yesu akushike wewe kama kikombe. Anapokushika kama wewe kikombe, tafsiri yake ile ndiyo Pasaka. Maana yake amekushika. Akikushika anakiingiza kikombe katika damu. Maana yake agano si ile damu yake. Agano ni wewe na yeye kukubaliana. Mshikamane. Mkishikamana ndio anakupeleka kwenye utimilifu wa utakaso. Utimilifu wa utakaso ni ile damu, ndio ukombozi wenyewe sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe kama kikombe ndio wa muhimu, unatakiwa kunywewa. Ndio maana Yesu akazungumzia alipokuwa wale watu wanamfuata wana wa Zebedayo, mama yao wakaomba, Bwana uwaweke wana wa ngurumo. Majina yao yaliitwa namna hiyo, mmoja mkono wa kushoto, mwingine wa kulia katika ufalme. Yesu akasema, sikiliza, si jambo la kuketi, mimi naweza nikawapa, ila watapewa na Baba yangu wale walioandaliwa kwenye ufalme. Lakini wakiweza kukinywea kikombe changu, kikombe changu watapewa. Bwana Yesu asifiwe. Naam, wataweza kukinywea. Sikiliza, Yesu na yeye alikuwa ameandaliwa kwa kikombe chake, na wewe ni kikombe. Ndio maana wale jamaa ili waweze kuketi pamoja na Yesu, kilihitajika kikombe cha Yesu, ule ushirika wa kikombe. Kama vile sieleweki, nibadilishe mfano kidogo. Wakati damu ya Yesu haijamwagika msalabani, Yesu anayafanya haya. Si umenielewa? Damu ya Yesu haijamwagika, Yesu anayafanya haya. Maana yake, ili unielewe, turudi kwenye Kutoka, alafu nitarudi hapa. Hapa naitafuta Pasaka ni nini, uone muunganiko wa Pasaka, alafu ndio nitakuja nikwambie matumizi ya hiyo Pasaka. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Huku hatutoki huko kwenye Wakorinto, usitoke kwa sababu tutarudi, na Mungu atusaidie tuweze kulimaliza hili somo, kitabu hii chapter tuweze kuimaliza. Natamani tuimalize kama Bwana aishivyo, kama Mungu akitujalia, tutarudi hapo Wakorinto. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 ni kuonyesha kitu gani kilianza. Watu wengi sana wanakimbilia damu wakiwa hawajawa vikombe. Kwa hiyo Bwana anapotaka kuwachotesha wao kama vikombe kwenye damu yake, vikombe vinaharibika kabla vijashikwa. Kwa hiyo agano, kabla mjaenda kwenye damu lazima mfanye agano. Ndio akasema kikombe hiki ni agano. Agano maana yake makubaliano. Tunakubaliana kwanza. Tukishakubaliana ndipo tunaenda kwenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kumiliki shamba la mtu kabla thamani hiyo. Yaani maana yake tunakubaliana kwanza, tunaenda kwenye thamani. Siwezi kukabidhi thamani yangu mpaka tukubaliane. Mauziano. Shilingi ngapi hii gari tunauziana shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile negotiations, mkishafikia muafaka milioni 5 niwekee kwenye akaunti. Unapewa namba ya akaunti, mwanasheria yuko pale na kalamu yake, mkataba uko pale, unadumbukiza pesa kwanza. Ukishadumbukiza pesa, analeta receipt. Ile slip, bank slip unaleta, anakuambia sawa, tusainiane. Mkishasainiana ndio mnaenda kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kwenye mali. Okay. Chukua mali yako Bwana. Si umeelewa? Mali yako sio yangu tena. Sasa watu wengi leo wanakimbilia kwenye mali ya Yesu ambayo ni damu yake. Sio, unanielewa ninachozungumza? Wakati hawajala Pasaka. Maana lazima Pasaka tuile huku, ndipo twende huku. Tukubaliane kwanza. Tukishakubaliana kwenye kikombe, maana ndio kikombe cha agano. Maana yake ukiona Mordekai alipovua yule mfalme Ahasuero alipovua pete yake, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama nakupa umiliki, kabla sijakupa umiliki wenyewe nakupa ile pete, kwamba tumekubaliana. Akavishwa pete ya mfalme na mavazi ya mfalme. Nasema mwalimu, hiyo ni habari ya Mordekai. Yusufu kabla hajapewa kuwa na nchi yote, mfalme alivua mavazi yake, akampa na farasi wake na pete yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hamjaelewa. Benjamin, kile kikombe ambacho Yusufu alikuwa anakinywea kama mkuu wa Misri, alimwekea kwenye gunia la Benjamin kikombe cha ghadhabu, kuonyesha kwamba mimi na wewe tuna ushirika. Kikombe changu kiko kwenye gunia lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo agano ni kile kikombe. Kikombe kikisha, aliposhtua kila kikombe akasema hili ni agano. Angalia, linatokea katika damu. Maana yake lengo ni damu, lakini tunaanza na agano kwanza. Ndio maana kwenye Kutoka kuna vitu ambavyo hujawahi kuviona japo vipo, na mpaka upewe na Roho ule ufunuo wake, na Roho akupeleke hapo, akuonyeshe maana ya Waisraeli ile Pasaka ambapo waandishi walipokuwa wanatafsiri Biblia huku wamekula wamevimbewa. Sikiliza, waliokuwa wana translate, unajua kuna waandishi walioandika Biblia kwa roho, kuna watu waliotafsiri kwa lugha. Hao ndio tatizo. Wakati wakina Musa, wakina Baruku mwandishi wa Yeremia waliandika kwa roho, wakina Petro waliandika kwa roho, Paulo aliandika kwa roho. Wakalimani wa lugha wakapotosha. Shida iko kwenye ukalimani. Ulikalimani nini? Sasa mimi sitaki uende kwenye ukalimani wa lugha. Tunayo lugha yetu ya ufalme, ya roho mpya, ya unga mwembamba na unga mpya. Rudi hapo kwenye Pentekoste. Atakapokuja huyo mpya, nani? Roho atatwaa katika yaliyo yangu, atawapasheni habari, atawafunulia hata mafumbo. Kwa hiyo Roho atazikataa tafsiri zilizopotoka, lugha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sikuonyeshi kwa sababu unajua Kiswahili. Nataka nikuonyeshe vitu vya rohoni. Kwa hiyo wewe unijue kwa usikie Kiswahili lakini kwa lugha za roho. Lakini kabila nani, lugha ya Kiswahili, lakini tafsiri ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia kilichoandikwa Kutoka sura ya 12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, ule mstari wa 43 mpaka mstari wa 50. Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka hii, mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, akisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka. Akae kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyeajiriwa wasimle Pasaka. Wanakataliwa. Kwa nini? Agano. Hawana agano. Ndio maana utaona mgeni aliyetahiriwa tayari ameingia kwenye agano, amle. Watu wangapi wananielewa?
Amen.
Umeanza kunielewa sasa? Kwa hiyo mantiki sio kula Pasaka. Mantiki ni maandalizi. Nani kaandaliwa kumla na ameandaliwaje? Bwana Yesu asifiwe. Si watu wananielewa? Kwa hiyo yale maandalizi ndio yanaonyesha kiwango cha uzito wa agano. Ndio maana anakataliwa mgeni asimle, ila mgeni aliyetahiriwa, aliyenunuliwa kwa fedha, maana yake ameshakuwa halali, anaruhusiwa kumla, lakini awe ametahiriwa, kwa sababu kutahiriwa ndio agano lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kanisa la leo linatakiwa lifanye maandalizi ya kiagano kwanza, ndipo limle Pasaka. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, twenda kwenda kidogo tu, afu tutaenda kumwona Pasaka. Maana ya pili, akae kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyeajiriwa asimle Pasaka. Maana yake huyo anaweza kafukuzwa wakati wowote. Na aliwe ndani ya nyumba moja, usichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote. Kumbuka nyumba ni nini? Nilikwambia kule nyuma kwenye Pentekoste, nyumba ni wewe, nyumba ya Mungu. Maana yake asiliwe nje ya nyumba yako, asiliwe nje yako. Kuliwa nje yako maana yake nini? Maana yake mifumo ya mapokeo Ya mwenendo yatokanayo na mifumo ya ibada hayahusishwi kwenye hii Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni tendo la ndani ndani yako, maana ni jambo la siri. Kwa nini Mungu hakutaka Farao ajue? Mtu asiyeokoka haruhusiwi, hakutaka ajue, ndio maana aliwe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kazi za mtu aliyekula Pasaka, ziko kazi zake. Ya nini? Simu ya kazi gani? Ya mawasiliano. Okay, Pasaka ya nini? Unakula Pasaka ili iweje? Ndio utaona ile fimbo, utaona viatu, utaona wamesimama, kazi yake ni nini? Maana yake vitani. Pasaka wasaidie kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mgeni asijue, na maanake usiliwe nje ya nyumba yako. Hilo ni jambo lingine. Nitaenda kueleza huko ndani. Sasa hivi niko tu nataka nikwambie Pasaka ni nini, ila nakutafuta ili upate kunielewa. Okay. Na mstari wa 47, na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli wote, na mgeni atakapoketi pamoja nawe na kupenda kumfanyia Bwana Pasaka, waume wawe wote wawe watahiriwe, ndipo hapo akaribie na kufanya Pasaka, naye atakuwa mfano mmoja wa mtu aliyezaliwa katika nchi. Lakini mtu yeyote asiyetahiriwa asimle. Na kuonyesha kile kikombe, akatoa kikombe akasema hiki ni kikombe cha agano. Maana yake ndio huu mchakato wake. Usikimbilie kwenye damu. Damu ni kitu kingine. Thamani hiyo ni thamani iletayo ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiendelea mbele huku chini, ukienda ukienda ukienda, angalia huku anasema sheria hiyo ni moja ya mtu aliyezaliwa kwenu na nini na nini, akazungumza. Ule 51, ilikuwa siku ile moja Bwana akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa majeshi yao. Sasa acha huko. Ukienda sura ya 13, sura ya 13, angalia Bwana anavyoeleza sasa. Ule mstari wa 6 anasema hivi, mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, nayo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu ya Bwana. Mikate isiyochachwa italiwa katika hizo siku 7. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako, wala chachu isionekane kwako ndani ya mipaka yako yote. Nawe utamwambia mwanao siku hiyo ukisema, ni kwa sababu ya hayo Bwana aliyoyafanya hapo tulipotoka Misri. Nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako, kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako. Kwani Bwana alikutoa utoke Misri, utoke kwa mkono wenye uwezo. Kwa hiyo utaitunza amri hii kwa wakati wake, kwa mwaka kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijaenda sana huko mbele, acha nirudi hapa. Wakati wanamla huyu mwanakondoo, Mungu anawaeleza jinsi ya kumla. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vitu ambavyo Mungu alikuwa anavitaja na jambo gani lilianza kabla ya lingine na baadaye jambo gani lilifuatia. Sura ya 12 ya Kutoka. Angalia ule mstari wa 5. Acha tuanzie wa 4. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi na yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu yake, kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli Watamchinja jioni. Tunaanza kuingia ndani. Watamchinja
Jioni.
jioni. Anaonyesha Yesu, kumbuka tulikotokea kule kwenye Wakorintho. Jioni maana yake usiku, karibu na usiku. Mtamchinja jioni. Mstari wa 7. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu. Sikiza kwa makini. Haya yanafanyika, yule mwalimu anayepita juu bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anayafanya jioni na wanafunzi wake, hajapelekwa wapi? Ambapo usiku ndo alipelekwa kwenye mateso. Kesho yake akapelekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakuonyesha ili uone Pasaka ni nini. Na kutafuta tu ili usije kasema Pasaka ni, alafu ukakurupuka nikakupoteza. Alafu nao watatoa katika baadhi ya damu yake, wataipaka katika miumo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msimle mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Hiyo ina maana yake. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala angalia kitu ambacho nataka ukijue, wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Angalia staili yake. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima turudi nje kabla ili neno halijaandikwa kwa Kiswahili, liliandikwa kwa lugha gani? Kama liliandikwa kwa Kiebrania au kwa Kiaramu, watutafutie tafsiri za Kiaramu. Pasaka ili nini? Kwa sababu sio kupita juu, sio kupasi over. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo kanisa limepokea kupasi over, lakini wakati huo malaika hajapita juu, maana watu wanasherekea kupita juu. Bwana Yesu asifiwe. Ngojeni watu wajenielewa. Dhana sio kule Yesu. Usikize kwa makini. Sio kule Yesu kuchoma mkuki damu ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Dhana ni kumtazama Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajachomwa hata mkuki. Maandiko yanasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka kule jangwani, ili kila mtazamaye yule nyoka apate kupona, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa ili kila amtazamaye. Bwana Yesu asifiwe. Umtazame kabla hajatoka msalabani. Umtazame pale, kila mtu amtazamaye awe na uzima. Kwa hiyo kuna maana kubwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vinawahi na kutangulia na kuna vitu vinachelewa baadaye. Kwa lazima uvijue. Ndio maana Yesu alila Pasaka kabla hajaenda msalabani, ili kwamba akiisha kupigwa msalabani, akiwa pale ameangikwa, wamtazame. Maana yake watu hawajajua. Unajua kwa nini yule baba alisamehewa? Alikuwa amwambia Yesu, alikuwa mkono wake wa kuume, Ye Yesu, unikumbuke leo katika ufalme wako. Yesu alipoitoa roho yake ndio akachoma mkuki, damu ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifuatilia maandiko vizuri, ile mantiki ya yule baba kusema Yesu unikumbuke leo, maana yule baba alihitaji tamko litoke kwa Yesu kabla Yesu hajakata roho. Kwa hiyo kama Yesu angelikata roho, huyu baba angesema, maanake bado tamko la Yesu lisingefika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Wakati huyu mnyama anachinjwa, mwana kondoo alipochinjwa damu ikatoka, ndipo damu ikaenda kwenye miimo ya malango, lakini malaika bado hajaja. Malaika alipopita usiku wa manane ndio akapasi over. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Pasaka ni kule kumla mwana kondoo.
Kupasi over ni kule kutolewa, msiingie kwenye mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Passover ni nyingine. Sisi hatutaki kuijua ni kitu gani kwao. Tunataka Pasaka ambaye analiwa sasa Pasaka kwanza. Kwa hiyo Pasaka ni ile mwili wa Yesu, ndio maana akatoa mkate kabla hajashika damu. Bwana Yesu asifiwe. Ile mantiki ya mkate kutwaliwa, maana yake nyama yake mtaila, damu yake mtaiweka kwenye mimo ya malango. Wakati huo damu iko kwenye mimo ya malango, huku nyama anaandaliwa kwenye kuokwa. Wakamla huyu mnyama. Wakati wanamla mnyama, wakaenda kusubiri ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Wanani kupigwa? Sio wao, wa magonjwa, wa mateso, dhiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilipokuwa nikijifunza kuhusu Mungu, kuhusiana na watu wengi waliookoka walio na magonjwa na mateso, Bwana akanambia siwajui wala sijawafahamu. Kwa nini? Kila nitazamaye mimi lazima awe na uzima. Amen. Hawajawahi kunitazama.
Yes.
Sio, unanielewa vizuri?
Amen.
Sasa kumtazama Yesu, maana yake yule malaika alipopita aliikuta damu, hawa ndio wakawa salama. Kwa hiyo damu ilitoka kwa mwanakondoo waliomla wao, ndipo wanakuwa salama. Kwa hiyo mateso, magonjwa, shida na dhiki ambazo zinakuta walokole, maana sio dhiki za kukosa chakula, ni magonjwa, ni roho za uchawi, ni kulogwa, ni kukataliwa. Si umeelewa? Sio kukataliwa kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya tabia mbaya alionayo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mharibu anapokuja anakuta haioni nini? Haioni damu. Sasa damu isipoonekana, maana yake Pasaka hajafanyaje? Hajaliwa. Kwa hiyo tunapozungumzia Pasaka ni nini? Maana yake Pasaka ni ile mwili, ule dhana ya kula mwili wa Yesu. Ile kula mwili wake ndio Pasaka. Ukila Pasaka unasubiri matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu automatically ukisha kula Pasaka, yatakapokuja magonjwa hayatakupata. Mateso na dhiki za dunia hii hazitakupata. Simaanishi dhiki za Injili, unielewe kwa makini. Waingereza wana sio ni wazungu, sio ni Waingereza, sio ni Wamarekani, circumstances. Sio mnazielewa hizo? Yaani yale maudhi yatokanayo na maisha ya kila siku hayatakufikia. Manake maudhi ni magonjwa, magonjwa ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Kuota unakabwa, hayo ni maudhi ambayo leo maudhi hayo ndio mtaji wa wachungaji. Maudhi hayo, maana Yesu anasema, maandiko anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Okay, alipigwa saa ngapi? Maana yake alichinjwa. Alipochinjwa nyama yake wakala Waisraeli. Walipokula tu nyama wakawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Walipokula tu nyama wakawa salama. Kwa sababu sharti ukila nyama, damu lazima iende kwenye miimo ya mlango. Kwa hiyo damu ikishakaa kwenye miimo ya mlango, maana yake usihangaike tena na magonjwa na mateso. Kwa hiyo kama hujala Pasaka kwa maana ya ile nyama, yani mwili wake. Kwa hiyo ukiona unasema niombee nina magonjwa, maana yake Pasaka hujamla. Sasa kina ambacho kinatofautisha kwamba hujamla Pasaka si kwa sababu sio kwa sababu hutaki kumla, ni kwa sababu humjui Pasaka ni nani. Hilo ndio tatizo, kule kutokumjua Pasaka ni nani na analiwaje. Bwana Yesu asifiwe. Okay, maandiko yanazungumza nini? Mstari wa 12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Atafanya hukumu saa ngapi? Usiku. Atakapoiona nini? Damu. Okay. Miungu ya leo maana yake uchawi, roho za mizimu, si ndio? Okay. Mbona haijafanyiwa hukumu? Kwa sababu Yesu alipodhihirishwa, maandiko yanasema tumepita hukumuni, tumepita mautini na tumepita hukumuni pia na kuingia uzimani. Okay. Mbona kila watu wakiona mtumishi ana upako wanataka, wanaopiga simu sio wale ambao hawajaokoka,
Wale walio
na wale waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huu mchezo unatokea? Kwa sababu hawajaokoka, kwa sababu tafsiri ya kuokoka haijafahamika kwao. Maana Pasaka hajaliwa. Sio kwamba hawampendi kumla, hawamjui Pasaka ni nani na ni nini na wanamlaje. Bwana Yesu asifiwe. Ushike hivyo. Ndipo Bwana alichokifanya akapiga wazaliwa wa kwanza. Kwa sababu gani? Miungu ya Misri ilikuwa imeweka utajiri kwa watoto wazaliwa wa kwanza wa vitu vyote na watoto wa Misri wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo miungu ilikuwa imeweka hazina pale. Kwa hiyo walipopigwa wazaliwa wa kwanza, manake ilikuwa inapigwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudi sasa, turudi huku Wakorinto, turudi Wakorinto. Kwa hiyo Pasaka ni ule mkate, ni ile nyama ya Yesu. Tumeelewana? Walipomla, kukombolewa kwao kutoka Misri ni yale mapigo waliopigwa baada ya damu kuwekwa kwenye milango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo thamani ya damu ilifuata baadaye. Kilichoanza ni kula Pasaka kama mwili. Tuko sawa sawa? Ndio maana kwenye Wakorinto maandiko yanasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa na nanyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule ule alitolewa, alitoa mkate. Kwa nini alianza na mkate? Ili watu wale nyama kwanza, wale mwili wa Yesu. Alafu akashika kikombe. Aliposhika kikombe akasema, hiki ni kikombe, hiki kikombe ni agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nimejuaje? Nenda Yeremia. Toka hapo nenda Yeremia 31. 31. Maandiko yanasema nini? Haja tu tuone vizuri kujua tunakoenda na tunataka kufanya nini kwa habari ya injili ya mabadiliko. 31 31 Yeremia, maandiko yanasema hivi: angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo huu utaratibu wa kutoka unakataliwa, maana yake ulifanyika kwa sura ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Anaonyesha upya. Kwa hiyo anaposema katika Wakorinto, angalia, usihame tulipokuwa. Akatoa na kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Tunarudi kwenye Yeremia. Angalia siku zile zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Siku 33. Bali agano hili ndio nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Haya maandiko usiyakurupukie tu kwamba umeyaelewa. Maana yake yanaonyesha mkataba. Wamekubaliana kwanza, sheria zangu zikae ndani yako na ziandikwe kwenye kibao cha moyo wako, ndilo linakuwa agano jipya. Kwa hiyo anaposema kikombe hiki, anamaanisha mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake Yesu anataka akushike ili akuchote wewe kwenye damu yake. Yaani wewe ndio kikombe chenyewe. Kwa hiyo ni marufuku na ni laana na ni dhambi unaposema ninatoa damu ya Yesu na kuitia kwenye malango ya nyumba. Maana yake uko kwenye agano ambalo Waisraeli walilivunja. Mungu anasema na mimi nimekubaliana na kuvunjwa kwa hilo agano. Nimekubaliana ingawa nilikuwa mume kwao. Kwa hiyo ni laana kubwa utakaposikia watu wanasema tunatoa damu ya Yesu na kuweka barabarani, tunaiweka kwenye kuta za nyumba zetu. Maana yake tendo hilo lilifanyika Misri, ambapo jambo hilo halikuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo agano walilivunja. Mungu akasema nitatia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Maana yake wewe ndio kifaa, wewe ndio chombo cha Mungu ambacho Mungu anakuja kuweka sheria zake ndani yako. Wewe unakuwa chombo ambacho Mungu anaikiingia. Sijaeleweka. Wewe ndio unakuwa chombo ambacho Mungu anakiingia kukikalia. Ndio maana ilifika mahali Paulo akasema sio mimi naishi bali Kristo ndani yangu. Maanake ameingia kwenye chombo kinachoitwa Paulo. Aingia kwenye chombo kinachoitwa Tengwa. Anaingia anafanya makao. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hicho chombo. Sasa kwenye kusudi la Pasaka ni nini? Kumbuka nilichokisema. Pasaka ni kule kula mwili wake Yesu. Sawa. Kinachofuata jambo la pili ni ile damu kuoperate. Damu inaoperate vipi? Damu inaoperate pale agano limeshafanyika. Likishafanyika agano ndio mnaenda kwenye thamani. Mnaingizana kwenye damu. Anakuingiza yeye. Anakitwaa katika damu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, anakuambia kunywa sasa. Hii ni damu yangu. Mmeshakubaliana. Wangapi wanasema tunatengeneza meza ya Bwana, alafu tunakumbuka kufa kwa Yesu na kufufuka kwake? Kirahisi namna hii. Kirahisi namna hii. Huo ni uongo uliobobea ambao mpaka dunia ipinduke kwa injili hii. Okay, acha tuendelee. Mstari wa 26 ile 11 wa Korinto wa kwanza. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Unaona hiyo kona ilivyo? Mauti unaitangazaje? Unapokula mwili wake na kukunywea kikombe kile, unatangaza mauti yake. Sasa mauti yake lazima ikuue wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mauti ya Yesu uingie nayo mautini. Ukisha ingia nayo mautini, maana yake katika utu wa nje ufe, alafu uishi tena baadaye pamoja naye. Kwa hiyo utakapokufa, maana yake hutaona shida za dunia hii. Utasema sina pesa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema maisha magumu. Maana yake ukisikia kauli za namna hiyo, si kwamba hawa watu wanatakiwa wabadilishe usemi. Hawa watu wanatakiwa wageuzwe. Ukisikia mtu ambaye amekula Pasaka na bado anaongea maisha magumu, wewe una maisha, wewe hutaki kuwa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maisha unayatoa wapi? Uhai wako umefichwa pamoja. Wewe tangaza mauti yake mpaka ajapo. Sasa mauti yake huwezi kuitangaza mpaka umeshiriki kula mwili, ambao ni dhana ya Pasaka. Kwa sababu ile mauti na damu na kikombe vinakupeleka mautini. Ile damu na kile na ule mkaa na ule mwili wake unakupeleka mautini, kwa sababu huwezi kula mwili wa Yesu mpaka Yesu amekufa. Watu hawanielewi. Ushiriki wa kula mwili wa Yesu kwa maana ya uhalisia wake mpaka Yesu afe. Bwana Yesu asifiwe. Na ushiriki wa kunywa damu mpaka yafe, maana damu ikitoka uhai umetoka. Wewe unaitakaje damu wakati bado hajafa? Kwa hiyo ni marufuku kutamka maneno usiyoyajua. Na hapa nazungumza na ulimwengu mzima. Unapozungumza maneno kama hayo unajipatia laana Ndio maana maisha ya walokole yamekwama. Unasema nimejuaje? Angalia. Basi kila ulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Mstari wa 27. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 27. Nasema hivi, unapozungumza maneno ya meza ya Bwana na damu ya Yesu na mwili wake na Pasaka isivyostahili, unajipatia laana. Ndio maana maisha ya Wakristo wengi duniani yote yana laana. Kwa nini? Yesu ili umle mpaka Yesu afe, na ili damu yake ifanye kazi kwako wewe kama chombo, uitwae damu yake pamoja naye, maana yeye ndio anayekuchotea ile damu, wewe ndio chombo mpaka Yesu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yule mwanakondoo waliomla pale waumini wa Israeli alikuwa walimla akiwa ameshachinjwa, hawakumla na uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu mpaka afe, akifa afufuke na wewe. Kwa hiyo msiishi tena kwenye dunia hii pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bali mnakuwa juu ya yote. Wewe na Yesu mnakuwa juu ya yote. Sasa walio juu ya yote pamoja naye hawasemi maisha ni magumu. Hawasemi sina hela ya kutoa kwa Bwana, sina sadaka. Hawasemi. Si umenielewa? Hawana malalamiko wala hawana maumivu yanatokana na njaa na dhiki za kukosa mavazi, wala hawana malalamiko yatokanayo na kodi na kupanda kwa maisha, wala na rais wa nchi. Hayawahusu. Mambo ya rais na mambo yake na bunge na utaratibu wao ni kwa ajili ya hao. Sisi kama wafalme tunajaribu kuwashauri kwamba ili muweze kutawala, sikiliza ushauri wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa Dario ulikuwa umuhusu Danieli. Danieli alikuwa mshauri. Ndio maana alimshauri mfalme akamwambia, mshauri na kushauri ukafanye mema na kuwahurumia wajane. Ninakushauri ili usiingie matatizoni. Mwalimu Tengwa anawashauri wa rais, anawashauri wa bunge, anawashauri viongozi wa mkoa, anawashauri wakuu wa wilaya. Ninawashauri, lakini hayanihusu. Bwana Yesu asifiwe. So mimi natawala pamoja na Kristo. Sio, unajua ninachozungumza?
Amen.
Unasema nimejuaje? Eliya, utawala wa Ahabu haukumuhusu Eliya. Ndio maana aliachilia njaa, yeye akawa anakula msosi. Wengine wanasota kwa njaa, Eliya analetewa na kunguru. Mustakabali wa Tengwa hautokani na utawala wa nchi anayoikaa, unatokana na serikali ya mbinguni inaamuaje.
Amen.
Na wote wanaomsikiliza Tengwa wataishi kwa kitabu cha mabadiliko kinachotoka mbinguni kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Pasaka ukimla, sikiliza, umeshiriki ili utangaze mauti yake, kwa sababu mauti yake ndio thamani yako. Ndio maana Paulo alipoiona hiyo akasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Haikutosha, akasema kwa njia yoyote nifikie kiama ya wafu. Mtu aliyekula Pasaka, kwa maana anayefundisha Pasaka na ile damu ya Yesu, amekinywea kikombe pamoja naye, yeye mwelekeo wake ni kwenda kwenye kiama, maana hilo ndio sharti lake. Kwa hiyo ukiona walokole wanaikataa mauti ya Bwana, wanaogopa kifo. Unakuta mtu ana miaka 90 anasema nipelekeni India nikapone. Ujue hajala Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Bado anasumbua familia. Una miaka 80 unasumbua familia ya nini? Jambo hili hupenda kuambia sana watu. Kwa sababu gani? Hana uhakika na mauti. Maana mauti ya Yesu ni baraka kwako, kwa sababu Yesu asingekufa na wewe huwezi kufa, kwa sababu kufa ni faida, kuishi ni yeye. Kwa hiyo unapoona watu wana hofu juu ya kifo, maana yake mauti ya Bwana haijatangazwa kwao. Wanamtaka Yesu kabla hajaenda msalabani. Sikiliza, Yesu sio mzuri sana kabla hajaenda msalabani. Yesu ni mzuri mno akienda msalabani akafufuka. Ni mtamu kweli kweli.
Yesu ambaye hajaenda msalabani bado hajakufaa wewe. Ndio maana akasema yawafaa ninyi mimi niondoke, mkining'ang'ania nikae nanyi haitawasaidia. Acha nife ili nikifa nikifufuka nitazaa mazao mengi, mtafaidi. Bwana kaa na sisi usife. Sikiliza, nisipokufa mbegu ikaa hali hiyo hiyo, isipozikwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitamani kwenda msalabani afe. Maana mbegu, unajua kwa nini hauzai matunda? Maana hujafa. Ukila Pasaka unakufa naye. Sasa ukifa unazikwa, ukizikwa unaota. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota unazaa watoto wengi. Unajua kwa nini kipawa chako kimekwama? Hutaki kufa. Watu wengi sana wako hai, hawataki kuzikwa, maana wanaikataa mauti. Lakini maandiko yanaonyesha umauti ulivyo wa maana. Maana ule mstari wa 26, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa watu wengi sana wanatangaza uzima wa milele wa Bwana. Uzima wa milele hujui wewe. Uzima wa milele unatokana na mauti yake. Kwa hiyo ukitaka kuwapa watu uzima wa milele, tangaza mauti yake. Kama wahubiri wengi hawaitangazi mauti ya Yesu, maana yake wao ni vigumu sana kufa kwa ajili ya wengine. Ndio maana utaona viongozi wengi wa makanisa wanajitajirisha kupitia sadaka za watu. Hawataki kufa kwa ajili ya wengine. Wanajiwekezea wao, wanajenga nyumba zao kwanza, wanufaike wao, lakini si Bwana. Si kwa Bwana, hawataki kufa. Kwa nini? Hawajala Pasaka. Jambo la tatu, sijui kama naeleweka au nimetoka. Tuko sawa sawa. Sasa tuingie Pasaka. Maana ya Pasaka. Kwa Pasaka ni nini? Maana yake. Sababu maana yake inaleta na matumizi. Maana. Okay, unaambiwa umenunua gari la kazi gani? Maana halina maana kwako. Si umeona hiyo kitu? Sasa kuna watu wengi sana leo wananunua nguo, wanazitunza kabatini, hawavai, anasema hizi nitavaa siku nyingine kwenye harusi. Kama watu wasipoona kuolewa, hii nguo ya kutokea kwenda harusini. Wasipoona watu, na pengine vazi lako linaleta laana kwenye harusi za watu, kwa sababu ukienda na hilo vazi na ulivaa mwaka mmoja limekaa ndani, watu wanaanza kuachana sababu ya vazi lako. Maana ni vazi la kwenda kuachanisha watu na ndoa zao. Sio umelitunza, hutaki kutoa sadaka. Wengine utakuta nyumba imewekwa kabati pale, vyombo hivi vya wageni, kabati, vyombo vimejaa vyombo vya wageni. Kwa hiyo familia yote ina laana, inalia plastiki. Hivi vyombo ni vya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mgeni akija nyumbani kwako anafia pale pale. Unagharamika tena kumtunza, kuandaa mazishi na kumsafirisha. Watu wengi sana wanakufa wanapopokea wageni. Kwa nini? Maana ya uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sifundishi mambo hayo, maana pengine yanaweza kukupa furaha sana. Mimi ngoja nirudi kwangu. Nirudi kwetu mbinguni. Sikiza kwa makini. Neno maana, maana yake hainifaidii kitu kutunza vyombo vya thamani kama sivitumii. Nimeviweka kwa mtu anayepita mara moja mara mbili anaenda zake. Itanifaa nini? Kama kitu umekinunua na hakikusaidii, cha kazi gani? Sasa tunapozungumzia maana ya Pasaka, Pasaka ina kazi kubwa mbili ili upate maana yake. Maana ya kwanza, Pasaka inatupa ushindi wa kiroho. Ushindi wa kiroho. Na maana ya pili, Pasaka inatupa ushindi katika uchumi wa mwili. Uchumi wa mwili. Ili lazima ushike hiyo. Nikisema uchumi wa mwili, namaanisha mambo yanayokuzunguka ya nje yako. Maana wewe ni yule wa ndani. Nje yako ni chakula, nyumba, kulala vizuri, kuamka. Hiyo ni nje yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kwa wakati unapotaka kwenda, uende kwa wakati. Si unanielewa? Hivyo ndio kufanikiwa mwilini. Si umenielewa? Pasaka inakusaidia hizo kazi zake. Unasema nimejuaje? Kitabu cha Kutoka, wakati Mungu anawaambia, tuliposoma ile 12, siwezi kurudia 12, Luka ile Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza ukienda mpaka mstari wa 8 mpaka wa 9 mpaka wa 10. So utasoma tu baadaye nyumbani kwako. Anaonyesha taratibu za kumla Pasaka. Anasema mtamla mmevaa viatu. Bwana Yesu asifiwe. Na suruali na mmefunga mkanda. Maana yake hizo ni silaha katika ulimwengu wa roho ambazo Paulo aliziona kwenye Waefeso akaziandika. Mvae viatu utayari tupatao kwa injili ya nini? Ya amani. Akazungumzia na mshipi kweli kiunoni. Hivyo ni silaha za katika ulimwengu wa roho za kukusaidia katika ulimwengu wa roho. Maanake ni Pasaka na fimbo mkononi. Maanake anapozungumzia fimbo anaonyesha uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo. Ule uwezo unakuwa begani. Hasa bega linabeba mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kuwa na fimbo. Ndio maana utaona Musa, uwezo wa Musa ulikuwa kwenye fimbo yake aliyokuwa nayo mkononi. Nyoka alikuwa fimbo. Uweza miujiza yote, bahari piga fimbo. Nchi ya Misri kuleta chawa fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kushika fimbo mikononi mwenu. Anasema mtakuwa na fimbo mikononi, maana yake uweza. Bwana Yesu asifiwe. Mboga za uchungu, ukienda Marko, naenda kwa haraka, muda wangu umekwisha. Ukienda Marko ile sura ya 11, Yesu anaonyesha kupata ile mara 100 kuanzia mstari wa 25 mpaka wa 28. Anazungumza hasa ukianzia 20 mpaka 28. Anazungumzia kwamba mtu aliyeacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapokea mara 100 hapa duniani na baadaye ufalme wa mbinguni, si ndio? Alafu anasema pamoja na nini? Na udhia. Udhia anamaanisha mboga za uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikirudi kwenye ile dhana ya silaha za kiroho zinakusaidiaje? Angalia, huwezi mtu aliyeokoka ambaye amekula Pasaka hawezi akafanikiwa kiuchumi. Ni ngumu sana kufanikiwa kiuchumi aliyeokoka, mpaka afanikiwe katika roho kwanza. Watu wanielewi. Ndio maana watu wengi waliookoka wakiwa na mali, waliookoka bado hawajaokoka walikuwa na mali, akiokoka mali zinaisha. Kwa nini? Mungu anataka ajifunze kufanikiwa rohoni, maana Pasaka inaleta mantiki ya katika roho kwanza, alafu katika roho ndipo uje katika mwili na katika uchumi. Kwa sababu gani? Ukifanikiwa katika uchumi na katika mwili bila kujua mantiki ya maana ya Pasaka katika roho, na ukafanikiwa mwilini, bado hujafanikiwa rohoni, maana yake utafilisika katika roho. Kwa hiyo Mungu hapendi ufilisike rohoni, hapendi uishiwe zile hazina zake za ndani. Kwa hiyo inabidi akunyang'anye vya nje ili umwelewe kwanza, ujifunze. Ukijifunza kuhusu yeye kwa ndani, ukifanikiwa ndani, ndipo anakupa na hivi vya nje.
Amen.
Lakini vya nje havikusaidii ndani, ila vya ndani vinasaidia na nje pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ushike hiyo itakuelewa. Vya nje havitakusaidia ndani, ila vya ndani vikioperate, vikifanikiwa, na nje anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa ajili ya, hiyo ni faida ya Pasaka. Kwa hiyo vita iliyopo ambayo inapelekea watu wa Mungu ionekane maombi ya kwenda Marekani yanahitaji maombi, kwenda kushinda kuweza kufaulu vyuo vikuu unahitaji maombi, kujenga nyumba nzuri unahitaji maombi, kununua gari zuri unahitaji maombi, mambo na miujiza. Maana yake ni udanganyifu uliodanganywa, kwa sababu shetani aliona kabisa kwamba kwa kuwa huna akili ya kuitangaza mauti ya Bwana kupitia Pasaka, acha vitu hivi avifanye kuwa adimu kwako na uvipate kwa maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haujanielewa wewe, unaweza ukanielewa, lakini kuna watu hawanielewi. Nasema hivi, maisha ya watu wengi waliookoka Wanaojiita wa Pentekoste yanakuwa magumu sana. Kwa sababu gani? Wanapookoka Mungu hataki wachanganye, anataka washinde kwanza katika roho. Mantiki ya silaha katika ulimwengu wa roho, wawe watu walioshinda. Wakishashinda, wakifanikiwa katika utu wa ndani, ndipo Mungu awape la nje. Mungu akiona mkazo wao ni kuvipata vya nje, sio vya ndani, anawanyima. Wanakuwa ombaomba. Sio kwamba anawanyima kwa sababu amewanyima, anawanyima kimkataba, agano aliruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anawanyima anakuwa hawaangalii, kwa sababu Mungu ni ana huruma sana. Ili akunyime inabidi ageuze kisogo. Sasa kinachogeuza kisogo sio yeye, ni mfumo, ni mashine linalo operate kama unavyoona usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye akili timamu anajua ikifika saa 9 anasema karibu na jioni naingia, automatically jioni itaingia tu. Sasa hii hali ya Pasaka ni mfumo ambao lazima, ndio maana Yesu ilimgharimu lazima mwanae aje, lazima, yani hata angefanyaje lazima Yesu aje kufa, kwa sababu ni mfumo ulihitaji hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huo mfumo ulitoka wapi? Ulitokea kwenye mkataba. Mkataba ni kitu gani? Mkataba alipowaza tu tufanye mtu kwa mfano wetu, shetani akasema nitamdanganya huyo mtu utakayemweka, na siku akikukosea itakugharimu wewe mwenyewe uje mwanao umlete. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi umlete hapa duniani. Akasema sawa, kwa sababu siwezi kuacha kuishi bila kumuumba mwanadamu, ila ukimuumba tu ameondoka. Mungu akamwambia shetani huwezi, akasema nitaweza, nitamuondoa tu. Kwa hiyo mfumo ulimlazima Yesu kuja. Sasa katika mfumo wa rohoni, ndio maana wasiookoka wanafanikiwa tu hivyo hivyo, kwa sababu kuna ulimwengu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna waganga wa kienyeji, kuna uchawi, kuna mazingaombwe, kuna Freemason, kuna Illuminati, ulimwengu wao. Si umenielewa? Kuna wizi, kuna ujambazi, kuna kula rushwa. Si unanielewa vizuri? Vyote hivi vitawasaidia. Hasa wewe vinakukatalia, wewe vinakutaka uile Pasaka. Ndio maana utaona baada ya kula Pasaka, Mungu akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawateka nyara wa Misri. Ile Pasaka ndio ilileta uwezo wa kuwateka nyara wa Misri. Alafu wa Misri wakawapa vitu vyote walivyovitaka. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyako wewe viko kwenye ulimwengu huu, wanavyo watu wasiookoka, wanavyo vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kuvipata mpaka ile Pasaka. Sasa watu wengi sana wakiokoka hawapelekwi kwenye Pasaka, wanapelekwa kwenye mafundisho ya kinyonge yaliyo ya ulimwengu ya awali. Mafundisho ya awali, Paulo anasema mafundisho ya awali ya ulimwengu huu ambayo hayawezi kuwakamilisha. Kwa hiyo watu wanakuwa ni vilema. Ndio maana ibada za leo ni mtu apate muujiza tu. Muujiza wenyewe sio kwamba ni kilema au sio kwamba ni kipofu. Muujiza nataka kuolewa, muujiza niende chuo, sio umeelewa? Muujiza na visa yangu imekataliwa niende Marekani. Unaona miujiza hiyo unayotaka? Miujiza wazungu wanione, wa CV yangu waikubali. Hiyo ndio miujiza ya walokole, kitu ambacho mbinguni hakijulikani kabisa. Kama kuna ibada za namna hiyo hawajui. Kwa nini? Mfumo, yani hata kuangalia tu hawaangalii. Kwa hiyo watu wanapokuwa na wachungaji wao wakiomba maombi ya namna ile, Bwana anasema wako nje ya Pasaka. Mfumo unawakatalia, wala hata Mungu hasemi. Ni mifumo tu ilishawekwa, iko pale. Sikiza nikwambie, unaona huu utawala wa mataifa na nchi na nchi ni mifumo ndio inaendeshwa. Wewe unamsikia tu rais kwa jina, lakini humuoni. Bwana Yesu asifiwe. Mifumo ina operate tu. Ukienda TRA ukitaka kufungua biashara yako, kuna mfumo wa biashara, utakutana TRA. Sio, umenielewa? Ina operate mifumo, yani hata uhangaiki. Kuna system tu zimeshawekwa, na Mungu ni zaidi ya hizo system. Sasa utafanikiwaje? Kuna watu leo wanataka kuvuna zabibu kwenye milimao na wanafunga na kuomba ili limao zizae zabibu.
Mungu anasema Mungu wangu, hawa watu watu wanasema sijakosea kusema Mungu aliapa kwa nafsi yake. Maana yake alisema Mungu, Mungu wangu, alijitaja na yeye. Si alimwambia Ibrahimu kusoma Waebrania, acha tusome kwa ajili ya watu wote wakao duniani. Watu hawajui kwamba Mungu huwa anasema Mungu wangu. Angalia Waebrania sura ya 6 mstari wa 16. Maandiko yanatetea kauli yangu. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao. Maanake, oh, Mungu wangu kabisa, haki ya Mungu watu wanataja, si ndio? Wanasema, na mimi sijasema ila na nukuu. Kwa hiyo haiwi dhambi kwangu. Na kwa ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema nimejuaje? Ule mstari wa 14, hiyo hiyo sura ya 6, akisema hakika yangu. Acha tuanzie mstari wa 13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu aliapa kwa nafsi yake, akasema hakika yangu kukubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Kwa hiyo Mungu aliapa kwa nafsi yake akasema Mungu wangu, kwa kuwa hana mkubwa kuliko yeye, akajitaja mwenyewe Mungu, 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 mimi nimejiapiza kwa Ibrahimu, nimempa. Maana alibidi atafute ukubwa akakosa, akajiapia mwenyewe kwa nafsi yake. Kwa hiyo akasema Mungu, Mungu, yani akasema Mungu kwa kinywa, anaiambia nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anasema Mungu wangu, hawa jamaa wanaenda wapi? Na Yesu akitaka kulithibitisha hilo neno akasema watu hawachumi zabibu kwenye tini, kwenye mti, si ndio? Wala watu hawachumi komamanga kwenye mzabibu, haiwezekani. Kwa hiyo utaona maombi ya watu wengi walivyojikita ni mambo ambayo mbinguni hawayajui, hayapo kabisa kwenye system. Ndio maana utaona Isaka alipoenda Gerari, maandiko yanasema amekimbia njaa iliyompata kama Ibrahim. Siku za Ibrahim kulikuwa na njaa, na siku za Isaka kukawa na njaa, na siku za Yakobo kukawa na njaa. Okay, njaa zile zilikuwa za kazi gani? Zilikuwa zinataka kuwathibitisha watu wa Mungu kwamba wapo. Mungu akamwambia Isaka, panda mbegu. Akapata kipimo mwaka ule, kila kipimo kimoja kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno panda mbegu, maana yake Isaka alitii lile neno. Watu wangapi leo hawataki kutii neno? Unamwambia wewe maisha yako yako hapa, fanya hiki. Anakwambia hapana, mimi najua cha kufanya, nilikiona kwenye maono na kijua mwenyewe. Mabinti wengi hawawezi kuongezeka. Unamwambia wewe sikiza, baraka yako haiko hapo, na usiombe hata mume, wewe ishi hivi, wanaume watakuja wenyewe wakitaka ulichonacho. Nikimwoa huyu nafanikiwa. Wewe jua tu kile ulichonacho. Sasa ukimshauri anakuambia mimi hicho hamna. Anaanza kukazana, niombee tu nipate kuolewa. Wewe mtumishi Tengwa, niombee tu nitamkie neno niolewe. Namwambia hapana, hicho sio cha kwako. Wewe shika hiki, tembea na Mungu namna hii. Sasa anapokataa maana yake anataka zabibu kwenye tini. Sio, umeona hiyo kona? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Okay, ukirudi kwenye dhana ya watumishi wa Mungu, angalia kwa nini vijana wengi sana wanataka leo kuwa mitume na manabii, na wamejiunga kwenye vyama vya mitume na manabii, na wanaiga mpaka kuvaa ile skafu ya nyekundu, kwamba inajua ukivaa nyekundu unakuwa kama mganga wa kienyeji, unavaa na kanzu, wanatafuta majina kwenye Biblia ambayo manabii wakubwa walifanya. Unajua ni kwa nini wanataka namna hiyo? Na baadaye wanajua kabisa kwamba kinachotafutwa hapa ni ili uwe na hela. Kwa ili uwe na hela, tafuta mauzauza, tafuta watu waanguke. Sasa watu kuanguka, wachawi wanafanya hivyo. Wachawi wanawapa hizo dawa za kuangusha watu. Haimaanishi wameangushwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Sauli katika ile ibada, Sauli alinena kwa lugha mpaka akawa uchi.
Ni vitu vya ajabu, najaribu tu kuvisema. Kwa hiyo katika dhana ya Pasaka, kwenye ile maana tuliyokuwepo kwenye ile Wakorinto, acha tumalizie hilo jambo la mwisho la tatu, japo muda wangu ni kama unaenda sana, lakini bado nayo mengi ya kusema. Anasema hivi: basi kila aulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu kwa Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua. Sasa hii haiko tu kwenye ile meza ya Bwana, maana leo meza ya Bwana si imepungua ule utendaji wake, kwamba tunaandaa meza ya Bwana ili tule. Sikiliza, hiyo sio mantiki ya Yesu kwamba kila kanisa linapoandaa meza ya Bwana ndio tufanye hivi kwa kunikumbuka mimi. Haimaanishi hiyo. Sikiliza kwa makini. Kwani Mungu hakujua kwamba kuna nyakati za mabadiliko zinakuja kwenye ulimwengu? Mungu alijua. Kwani kama Mungu asingejua, kwa nini Yesu alisema wamwabuduo Baba halisi watamwabudu katika roho na kweli, hawatamwabudu kule Yerusalemu wala kule mlimani? Okay, sisi ambao tunaabudu tuko tu hewani, tunashiriki meza ya Bwana. Kama ndio hiyo kisa, hata hawajanielewa. Mungu huona mabadiliko na nyakati katika kila ibada, katika kila msimu unaokuja. Kwa hiyo Pasaka inaandaa jamii au inawaandaa watu wa Mungu kuingia katika kila msimu. Ndio maana alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Maana yake kila msimu unapoingia msimu mwingine kuna jambo linatakiwa lije, Pasaka ije. Sasa Pasaka si kule kuleta mkate ule ambao umenunuliwa sokoni, wala sio zabibu ile ambayo imenunuliwa 3,000, sio blue currant, sio blue nini, unaita nini, black currant, ile ni black, kuna blue currant eh? Sio kule kumimina kusema hii ndio damu. Maana kama ni hivyo basi hao wamehalalishwa wanaokusanyika, kwa sababu liko kusanyiko lingine ambalo Mungu amesema. Mungu amesema katikati ya miungu, ninyi ndinyi miungu, ambao miungu Mungu aliwaambia hao miungu, sikiliza, saa inakuja ambayo saa ipo ambayo wamwabuduo Baba halisi watamwabudu katika roho na kweli, si kule Yerusalemu wala si kule Uyahudi. Sasa wale ambao wanaabudu halisi hawaendi Yerusalemu wala milimani, wanashiriki meza ya Bwana wapi? Maana si mimi nayesema, ni Yesu ndiye aliyesema. Kama wakina Yohana walikuwa Patmo miezi mingi, walishiriki wapi ili wawe wakamilifu? Wengine walizungukazunguka katika nyika, hawana mahali pa kuabudia, walishiriki wapi hiyo meza? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maana ya kiroho kubwa. Ni Paulo wakati anaiandika alikuwa anasema hivi, angalia mantiki ya Paulo wakati anafundisha hapa iko kule juu, ule mstari wa 17, ule mstari wa 22, sorry, wa 22. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa. Maana yake hayo anayowapa yalitoka kwa Bwana. Okay. Sasa mimi kwa mantiki ya Mwalimu Tengwa na kitabu cha Mabadiliko, acha ni kuonyesha ibada ya kushiriki mwili wa Yesu na damu yake bila kutumia hiyo zabibu kwamba nakula sasa ili kuonyesha kwamba hapa nashiriki mkate na hapa na hii ni damu. Kwa maana mantiki ya Yesu, twende kitabu kile cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Yote yako humu humu kama uthibitisho. Waebrania sura ya pili mstari wa 14. Sura ya pili mstari wa 14. Maandiko yanasema nini? Ili tupate maana, acha twende tuanzie mstari wa 11. Anasema hivi, 11 twende mpaka 14. Maana yeye atakasaye haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena nitakuwa nimemtumainia yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Wako wapi? Kabla tujana mstari wa 14, nifundishe kwanza hapo. Tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Wako wapi? Wakati Ayubu anatoa sadaka ili amfanyie Bwana ibada, sikiliza, maandiko yanasema ikawa hapo wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Bwana, ili wamfanyie Bwana ibada. Shetani naye akajihudhurisha wapi? Akaenda kwa Mungu kumshtaki Ayubu kwenye ibada ya Mungu na wana wake. Ile ibada ya Mungu na wanaye, hapo ndipo kuna meza ya Bwana. Nitakuonyesha ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha tu, iko hapa. Mstari wa 14, angalia. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Turudi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ibada ya ndani, inaonyeshwa ushiriki wa mwili kufa. Anasema basi kwa hiyo, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Wapi? Kwenye Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Angalia kitu cha ajabu ambacho Yesu alikiona kwa Petro. Maana hivi mnavyoshiriki neno, mnakula mwili wake na kunywa damu yake. Hapa mnashiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia gani? Acha nikuonyeshe. Kwa sababu mtu hamkatai Bwana, anakataa neno. Humkatai Bwana. Unaposema humtaki Yesu haimaanishi humtaki. Unapokataa neno na agizo lake ndio umemkataa. Kwa hiyo kukusanyika na kuchinja mkate na kukatakata na kuweka meza ya Bwana ikiwa wote ni wazinzi na waasherati inawasaidia nini? Ikiwa maaskofu wote wamepotoka juu ya neno la Mungu, hiyo ni meza gani? Sikiliza, meza ya Bwana. Tuko kitabu gani? Sura ya 6. Tuanzie mstari wa 47. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Si umenielewa? Inaonyeshwa aniaminie yuna uzima wa milele. Okay. Mimi ndimi chakula cha uzima. Okay. Baba zenu walila mana wa jangwani wakafa. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. 52. Basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa milele ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Si umenielewa? Ambapo sijaenda bado, sijamaliza, naenda kupa tu kidogo. Ukisoma ile Yohana kuanzia sura ya 15 mstari wa 7, kwa ukienda mpaka 23, ile sura ya 13 Yohana mstari wa 23 anasema, mtu asiyenipenda alishike neno langu. Mtu akinipenda atashika amri zangu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hiyo ndiyo Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema mkate, maana yake neno. Bwana Yesu asifiwe. Acha twende tuone. Ukienda mstari wa 60, basi watu wengi miongoni mwao wanafunzi wake waliposikia wakisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? 61. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwa kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima. Akaonyesha roho ndiyo itiayo uzima.
Kwa hiyo tunapozungumzia meza ya Bwana tunamaanisha Roho wa Bwana. Okay, Roho wake anafanyaje? Anakujaje? Angalia, mwili, Roho ndiyo itiayo uzima. Tuko mstari wa ngapi? Wa 60? Okay. Mwili haufai kitu. Anakuja kuonyesha sasa hiyo roho inaingiaje. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo walihitaji kushika nini ili washiriki nini? Meza ya Bwana. Good. Walihitaji kushika neno lake. Walipojikwaa wakaukataa mwili. Yesu akasema Pasaka yangu imekataliwa na hawa jamaa, acha niwaulize wanafunzi nione kama na wao watashiriki meza ya Bwana leo au hawatashiriki. Akawauliza wanafunzi wake. Mstari wa ngapi? 64. Lakini kuna wengi miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia hayo, nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipojaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Twende kwa nani? Wewe unayo maneno. Kwa hiyo liko neno likifundishwa, mnashiriki Pasaka, ule mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, walio kando ya bahari kule mapolini ambao hawana mkate wa kuoka ili washiriki meza ya Bwana, wanashiriki kupitia nini? Kwa sababu ile ishara ya dalili ya kuweka, sikwambii ni vibaya, manake kama fursa ipo ya kuweka wekeni, lakini kule kuweka kwenu lazima kutokane na hiki, ule ushiriki wa kuweka ile ishara ya meza ya Bwana ili mpate hofu. Lengo ni ili mkumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake watu wengi wachungaji wengi na maaskofu wengi na walimu wengi wanaowaandalia watu meza ya Bwana isivyo halali, wanawapa watu hukumu, kwa sababu wanachukua ile mantiki ya mwili wa Yesu na Pasaka, alafu wanawakosesha wana wa Mungu. Sababu ile dhana ya ndio maana Paulo alionyesha umuhimu kwanza ili watu wasikurupuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhana ni lile neno. Ndio Yesu akawaambia, na ninyi mnataka kuondoka? Petro akasema, twende kwa nani? Sio kwamba wewe unayo miujiza, unayo maneno ya uzima. Kwa nini? Maana umesema maneno haya ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo Petro akashika, kumbe haya maneno ndiyo mwili wake. Acha tushike, maana ndiyo mkate. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiria watu wanaosikia mafundisho haya ya nguvu ya mabadiliko, acha tuishie hapa kwa leo. Niende wapi tena? Maana naona kana kwamba uwezo wa kuyastahimili mafunuo ya Bwana si kwamba kila mtu atayaweza kuyapokea. Niwakadirie kwa leo hapa. Kwenye volume zinazofuata pengine tutagushagusa tena, tutachukua chukua kila mahali tuweze kuwapa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnatupata kupitia Tengwa TV, hii ni volume 12 chapter 4, jambo la pili la kuhusu Pasaka, Hii ni Pasaka, na tumeona Pasaka ni nini. Nimekuambia Pasaka ni ile dhana ya kula mwili wa Yesu, ule mkate, na si kule kupasi over. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisema kwa habari ya kupita. Sasa nimekwambia yule mwandishi aliyeandika atuambie alitafsiri kutokea wapi. Tungewauliza wenyeji walioshiriki ile Passover walifanyaje, walitumia lugha gani, ili tuitafute ile lugha kwa kutafsiri kwa ukalimani wetu wa leo. Na mimi nimesema sihangaiki na lugha za wanadamu, nahangaika na lugha ya roho, ili watu waipate tafsiri ya roho kwa lugha ya mbinguni. Maana lugha za wanadamu kwa makabila yao zinaweza zikapotosha zikapunguza, kwa Kisukuma, kwa Kijaruo, kwa Kikerewe, kwa Kinyaturu, kwa Kisambaa, kwa Kigogo, mnaweza mkapunguza, lakini mantiki haipunguzwi. Mantiki ni yule roho. Sasa kama roho hayupo, mantiki inapotea. Ndio maana Amosi 8:11 imezungumzia kutakuwa na njaa. Haimaanishi maandiko yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hayaondoki, ila ufunuo dhahiri. Kama Samueli wa kwanza sura ya 3, maandiko yanasema neno la Mungu lilikuwa adimu, Haimaanishi Torati haikuwepo, ilikuwepo, ila neno lilikuwa adimu. Ule ufafanuzi wa neno, tafsiri ya kiroho ilikuwa imepotea. Kwa nini? Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Maana shida sio Torati ya Musa, shida ni Mungu anasema nini akija kwa Samueli. Kama Mungu hajaja kwa Samueli, hakuna mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nimejuaje? Samueli anaulizwa na yule mzee Eli, uniambie Bwana amekwambia nini? Na wewe si ni kuhani, akwambie na wewe. Kwa shida sio yale maandiko kuwepo. Shida Roho anasema nini usiku wa leo? Roho anasema nini mchana wa leo? Maana haya yote yaliyoandikwa ni Mungu alikuwa anawatokea wakina Ibrahimu, aliwatokea wakina Danieli kwenye kijito Kedeli, aliwatokea wakina Yohana Patmo. Ndio maandiko yanakuwepo, ni ule ufunuo wa Roho. Bila ufunuo maandiko yasingelikuwepo. Mungu anamtokea Musa, Musa akiwa anachunga kundi la baba mkwewe, ndio inakuwa kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo usihangaike na kitabu cha Kutoka, hangaika Musa alipataje ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Alikutana na Mungu Sinai. Kwa hiyo watu wengi sana wamepotoka kwa tafsiri za maandiko. Ile dhana ya maono ya mbinguni wameacha. Wingi wa maono ya Paulo na mafundisho yake yametokana na kukaa miaka 14 mbele za Bwana, akifundishwa na Bwana. Anasema sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, bali nilienda zangu Arabuni nikakaa huko miaka 14. Bwana Yesu asifiwe. Akifundishwa na Bwana maono ya mbinguni, akamjua, sema simjui, namjua mtu mmoja katika roho, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Ni yale mafunuo ya Bwana. Wakina Moses Kulola, sio vyuo vya Biblia vilivyowapa mafunuo, walikutana na Bwana kwenye maono.
Amen.
Sasa okay, mimi ningewafundisha nini kama nisingekutana na Bwana huko nilikokutana naye? Maanake ninakutana na Bwana, ananijia kila leo. Kuna hiki mwanangu, kuna hiki, kuna kitu hiki, peleka na hiki kwa watu wangu. Kama upewi, maana Yohana anaambiwa na Bwana, andika haya unayoyasikia kwangu. Kwa nini asingeambiwa yale niliyofundisha kule tangu nimewatokea pale Getsemane kwenye bahari mnavua samaki, yapelekeni hayo? Kwa nini anamtokea anampa vitu ambavyo Yohana hakuvisikia Yesu alipokuwa katika mwili? Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mabadiliko haya.
Oh, haleluya.
Sante kwa ajili ya hii Pasaka.
Mose kela mose.
Unajua watu wengi sana wanaogopa mauti ya Bwana na hawawezi kuitangaza mauti yake.
Oh, Bwana.
Kwa nini? Unaposhindwa kuitangaza mauti yake, maana yake unauondoa uhai wako usiwepo katika roho. Maana uhai ambao Bwana anauhitaji ni ule uhai wa katika roho. Katika jina la Yesu. Baba, kupitia maneno haya ninarudisha uhai wa watu hawa katika roho, uhai katika roho ambao uhai wao umefichwa pamoja na Bwana, na uhai huu unapatikana kwa njia ya mauti ya Yesu.
Nimekuona Bwana. Nimekuona Bwana. Masaya marama sheke tekesere.
Wapate kutangaza fadhili zake kupitia mauti ya Bwana.
Nimekuona Bwana. Nimekuona Mtakatifu.
Tunaposhiriki mwili wa Yesu ni hili neno. Hii ndio Pasaka ya Bwana. Unaposhiriki neno la msimu wa mabadiliko.
Nimeona uwezo wako.
Rinda rabasanta.
Hamasa.
Kushukuru Bwana Yesu kwa sababu ulikula Pasaka mara moja tu, ili kwamba uweze kuikamilisha Torati katika sheria na haki yote. Ndio maana ukasema imenipasa kuila Pasaka pamoja nanyi, nami sitakula tena mzabibu katika wanadamu mpaka nitakapokula pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Ule ushiriki wa Pasaka pamoja na Yesu ndiyo Pasaka ya kweli. Watu wengi sana wameondoa Pasaka mioyoni mwao. Rudisha Pasaka. Unapolisikia neno litendee kazi, na uwe mtu ambaye unapambanua. Maandiko yanasema upate kupambanua. Watu wengi sana wanashiriki vibaya na wanajipatia hukumu kwa sababu hawajui kupambanua. Sasa huwezi kupambanua mpaka uwe na Roho. Roho anayepambanua. Ninaomba ya roho ya ufunuo juu ya watu hawa. E Bwana, peleka roho ya ufunuo juu ya watu wako walio ulimwenguni kote, wafunulie jambo hili ya kwamba ni wakati wa Pasaka.
Nimekuona.
Kila mtu aile neno hili kama Pasaka kwake. Unaposhiriki hili neno ni Pasaka yako. Unashiriki mwili wa Yesu na damu yake. Wewe ni kikombe cha Bwana. Hekesi. Bwana, ninawaombea mabadiliko na matokeo. Matokeo. Bwana, ninajua Ni rahisi sana mtu kulipokea neno, lakini linapandwa wapi ni tatizo. Linapandwa kwenye mwamba au linapandwa kwenye mlima au linapandwa njiani au linapandwa kwenye miiba. Pengine watu ambao nimeachilia hili neno kwao, neno limeangukia kwenye miamba au kwenye udongo ambao ni unaozaa sana. Nisaidie Bwana, nisaidie. Mbegu zisiende bure za neno lako, ziweze kuzaa matunda. Tengeneza mioyo ya watu wako iwe udongo ulio tayari kupandwa, udongo mtifutifu mzuri, ukazae 1 100, 1 60 na 30, katika jina la Yesu Kristo. Wanaweza wakalisikia neno, akaja mwizi akaliiba, likawa halizai. Wanapojaribu kuachia mabadiliko, pengine wakapambana sana, lakini mabadiliko yasitokee, maana wamesahau kwamba lile neno lilipandwa njiani. Geuza mioyo yao, e Bwana, geuza mioyo ya wanawake na wanaume kila mahali neno hili linapokwenda. Wengine wanatupata kupitia mtandao wa Tengwa TV, wa YouTube channel yetu. E Bwana, ninakusihi kwa jina lako takatifu ya kwamba mioyo ya watu igeuzwe iwe mioyo ya nyama, isiwe mioyo ya jiwe, ili wanapo apply hili neno kwenye mabadiliko ya maisha yao wakapate sawasawa na wanachokihitaji. Wasije wakatarajia kuvuna mizabibu kwenye malimao, wasije kutarajia kuvuna machungwa kwenye miti ya miiba. Bwana, ninakusihi wape roho ya kupambanua katika jina la Yesu. Wape kupambanua, wape kupambanua, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Wajalie kuelewa. Watu wengi sana wamejazana kwenye mahema na masinagogi wakijaribu kukutafuta uso, lakini hawakupati kwa sababu wameziacha njia zako na kusudi lako wamelihalifu. Ninajua nyakati fulani, e Bwana, nyakati zile za mitume waliliacha neno, wakajikuta wanahudumu mezani, wakahudumu mezani kwa sababu walijua ya kwamba mezani ni ile meza ya Bwana. Walipojua wanakula ile ibada ya komunio, wanakula ile ibada ya kushiriki mkate kila siku kila siku, wakajikuta wameshiriki mkate, wanajaza matumbo, lakini neno lako halimo mioyoni mwao. Wakajikuta manunguniko yameingia. Walikuwa wanaandaa meza ya Bwana kila leo, walikuwa wanaandaa mikate, wanakoka mikate, wanaweka na juisi, wanasema huu ndio mwili wa Yesu na huu ndio mkate na hii ndio damu. Wakisha kufanya hivyo, ghafla manunguniko yakaingia. Maana kusudi lako ni lile agizo lako ulilowaambia watakuwa mashahidi wako Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Ndiyo maana Bwana ulipowatawanya hawakumega mkate tena, walikwenda ulimwenguni kote kuihubiri Injili. Wengine walitiwa gerezani, wengine waliwekwa kwenye mashimo ya simba wakaliwa, wengine walitendwa vibaya wakajeruhika. Kama dhana ya kushiriki meza ya Bwana ni kuweka mikate na kukaa na kunywa ile divai au kunywa kile kikombe cha mzabibu, kama ndio dhana uliomaanisha, je, walipopelekwa gerezani walishiriki nini meza ya Bwana? Je, walipopelekwa kwenye mateso wakawa katika roho mpaka unamwijia Yohana, alishirikije ili awe mkamilifu? Lifundishe kanisa lako e Bwana kupitia nguvu ya mabadiliko, ili watu wakageuzwe mioyo yao, wageuzwe mwelekeo wao, wasiige mifumo ya dunia hii. Katika jina la Yesu ninalipeleka hili neno likapindua meza zao, likapindua na viti vya enzi, likaleta kanisa la Mungu, kanisa la Mungu pamoja lililo katika roho, ili watu wamwabudu Baba halisi wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake walile neno la Bwana, waitangaze mauti yake hata ajapo. Hey. Litukuzwe jina lako. Ninakushukuru kwa upendo wako mkuu namna hii uliotupenda, e Bwana. Utukufu ni wako na uweza ni wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ni zako na uweza ni wako Baba, hakuna mwingine kama wewe. Rinda rabashaka. Tukiwa tunajiandaa kuingia chapter 13 au volume 13, volume 13, tunaendelea na maombi. Wale ambao mko majumbani mnaweza mkaendelea kuombea huduma hii. Wale ambao mliko mlima Sayuni, endeleeni kuomba juu ya huduma hii ili iweze kwenda, neno la Mungu liweze kupata kibali kila mahali.
Mungu atufungulie mlango wa kufaa sana. Injili ya Bwana ienee kila mahali. Watu watangaze habari za injili ya uamsho, waweke vinywani mwao injili ya uamsho na mabadiliko. Usijitaabishe wewe kushika magazeti, watu wakusome wewe ndio uwe gazeti la leo. Kila mji, kila mji usomeke wewe, kila mji usomeke wewe, kila mahali. Tengenezeni fellowship kwenye mikoa, kwenye wilaya, tengenezeni ibada za usiku. Uamsho unarudi katika jina la Yesu. Uamsho unarudi katika jina la Yesu. Walioko Marekani, walioko China, tengenezeni ibada za usiku. Kama mmetengwa na kazi, tengenezeni ibada za usiku. Mlioko Songea, mlioko Ruvuma, mlioko Chunya, mlioko Mbeya, mlioko Mwanza, Ilemela, Nyamagana, tengenezeni ibada za usiku. Bwana anarudi. Rama ni Arthur, Rama Rika Ndasa Reke Sindabo Darabo. Mlioko Kerewe, mlioko Geita, fanyeni ibada za usiku. Bwana anakuja. Maraniatha Rindo Rabo Maranatha Maranatha Maraniatha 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 Maranatha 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 Risoko Rekesi Ndaraba anarudi. Mlioko Sengerema, fanyeni ibada za usiku. Mlioko Morogoro, mlioko Dodoma, mlioko Dar es Salaam, fanyeni ibada za usiku. Bwana anakuja, Bwana anakuja, Bwana anakuja, Bwana anakuja, anakuja. Wakati wa uamsho, wakati wa uamsho, ni wakati wa uamsho. Mabadiliko, mabadiliko. Ondokeni huko, tokeni katikati ya ibada zao katika jina la Yesu.
Anarudi mwanaume wa wanaume.
Rikosa ndarabakuri ndarabakuri nisamolengare yekesi rindarabasa rindarabasa
Mabosaya. Anarudi mwanaume wa wanaume. Anarudi, yuko malangoni. Anarudi.
yekesi.
Yes. Yes, unarudi.
Walioko Manyoni, walioko Singida, mlioko Tabora, mlioko Nzega, mlioko Shinyanga, mlioko Singida, mlioko Mtwara, mlioko Manyara, mlioko Arusha, mlioko Tanga, mlioko Dodoma, mlioko kila mahali, kila moja.
Unarudi Bwana. Unarudi. Ni Bwana na kila jicho litakuona, litakuona.
Fellowship za uamsho zianze, fellowship za uamsho kila moja.
Kila litakuona.
Darabasaka rikandarabaseye, anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja Bwana.
Seke. Rimosa ya ndala mashaka.
Rekesi, anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja, anakuja, anarudi.
Rama seke remo seke rimo. Ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa mabwana, amiri mkuu wa jeshi.
Ondoeni ibada za mazoea, ondoeni ibada za mazoea, ondoeni ibada za mazoea.
Amesimama malango, amesimama malango, amesimama
Piga mbiu kila mahali, waambie watu makosa yao, pigeni mbiu kila mahali.
wanaume, amesimama malango,
Tengenezeni ibada za maombi, imbeni nyimbo za rohoni, mwimbieni Bwana sifa, mwimbieni Bwana utukufu.
Masaya.
Nguvu ya Mungu inakwenda, nguvu ya Mungu inakwenda kama upepo, kama dharuba, kama tufani, kama dharuba, kama tufani. Kila mahali nguvu ya Mungu inakwenda, inaleta mabadiliko kwa vijana, mabadiliko kwa wamama, mabadiliko kwa wababa. Kila mahali nguvu ya Mungu inakwenda, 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 nguvu ya Mungu. Ni wakati wa uamsho, ni wakati wa uamsho. Amkeni mliolala, amkeni mliolala, mikoa iliyolala, wilaya na vijijini kote, mijini na vijijini. Amkeni, Bwana anakuja. Kesheni na kuomba, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, utafuteni uso wake, atajidhihirisha kwenu.
Yote Tanzania sikia, amka.
Rikandara
Oh, wanaume wanaume, amesimama malangoni.
rikos rikos rindara rikesi. Holy, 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 holy,
Nguvu ya mabadiliko ikamiminike Tanzania yote, duniani mote, ulimwenguni mote.
holy, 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 rikasi larabasa.
Nguvu na uweza wako he Bwana. Kila mmoja akashiriki Pasaka, kila mmoja akashiriki masekerebo saya.
Lakasekereposeke.
Asante Bwana Yesu.
Lakoshete rapaseke.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.